Kila mmoja wetu ana kitu ambacho ameandikiwa, na baraka za Mungu kwenye maisha yetu hutumwa kama kitu kidogo ambacho unapaswa kukipalilia ili kiwe kikubwa. Unaweza ukawa haujasoma sana, unaweza ukawa hauna ndugu wa kukusaidia, unaweza ukawa hauna marafiki wa kukupa mtaji, unaweza ukawa hauna msaada na umetoka familia isiyokuwa na kipato. Mwana wa Mungu, usihuzunike kwa nini hauna msaada. Yesu alitoa mfano wa imani ndogo kama punje ya haradani. Maana yake hata baraka kwenye maisha yetu inaweza ikawa ndogo sana kama punje ya haradani, lakini usijidharau, usiudharau mwanzo wako mdogo. Paulo anasema kwenye kitabu cha Bible, mtu asidharau mwanzo wako mdogo, mtu asidharau ujana wako, mtu asidharau maono yako, mtu asidharau kile ambacho wewe unakifikiria kukifanya. Na ndiyo maana ya kupasa wewe kufikiria mwenyewe na kuamua kufanya mwenyewe. Kuna mambo ukiwashirikisha watu watakukatisha tamaa. Chochote unachofikiria kuanza kufanya, mwana wa Mungu, fanya kwa moyo, fanya kwa ushindi. Kama unasikia ndani yako kuna msukumo wa kufanya biashara, fanya hiyo biashara kwa moyo. Hiyo ni mbegu Bwana ameipanda ndani yako. Unasikia msukumo wa wewe kuwa mwalimu, tayari Mungu ameweka utumishi ndani yako. Wewe ni mtumishi wa kuwatumikia watu, tayari unakwenda kwenye kiwanda kuzalisha watu watakaoleta mafanikio. Siku zote walimu ni wito, kama ilivyo utumishi. Ukisikia ndani yako kuna msukumo wa kuhubiri Injili, jifunze kupitia wazee waliotangulia, walihubiri vipi, walisimamaje. Mwanzo mdogo ndio unazalisha vitu vikubwa. Siku moja utakuja kuwa mkubwa, siku moja utakuja kufanikiwa, siku moja watu watakuja kukuona wewe kama ushuhuda, kwa sababu walikuona ukifanya kwa udogo na sasa vimekuwa vikubwa. Wa Mungu, usiruhusu mtu akadharau mwanzo wako mdogo.